Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kipindi kingine tena na mara nyingine tumekuja kwa ajili ya kuja kuonyesha kwamba na kufundisha mafundisho yanayohusu dawa. Na leo tuna dawa hii hapa, njoo karibu yangu nikuonyeshe. Ni hii hapa dawa hii, nadhani watu wengi wanaijua. Tena bahati nzuri hii imechanua vizuri, unaweza kuiona kwa vizuri. Hii tunasema ni mkunde pori, sema ni mkunde pori. Hii ni dawa ya vitu vingi sana. Kwanza ni dawa ya chango, lakini pia ni dawa ya tumbo linalounguruma. Ila kwa leo nataka nifundishe mafundisho kwa sababu ya mwanamke ambaye kwamba anahitaji labda muda wa kujifungua miezi 9 imefika, lakini muda wake yeye mwenyewe anaona kwamba miezi 9 ishafika, lakini kujifungua ima njia hazifunguki au nyonga zimekuwa ni ndogo, hawezi kusukuma. Sasa chukua mizizi hii hapa, ung'oe kama nilivyong'oa mimi hivi, alafu safisha mizizi yako vizuri, itoe mzizi mmoja mmoja vizuri, ioshe. Ukishaiosha ichemshe kidogo, au kama kuchemsha, kama unaweza pia unaweza kutafuna tafuna, lakini unapokuwa unatafuna au unakunywa baada ya kuchemsha, hakikisha upo karibu na hospitalini, sio kajifungulia nyumbani ikawa changamoto kati ya kwenda madaktari kupewa maneno mabaya. Hii ni dawa nzuri sana kwa mwanamke ambaye kwamba anahitaji kujifungua kwa haraka. Hakikisha kwamba unapokunywa, jambo la kwanza upo karibu na hospitalini, lakini pia jambo la pili, hakikisha ile miezi 9 imeshafika na muda wa kujifungua umekaribia. Ni vema zaidi ukainywa wakati upo hospitali pale, unajisikia uchungu lakini unashindwa kusukuma. Hii ni nzuri sana. Lakini pia hii dawa ya tumbo, tumbo ambalo kwamba linauma kila mara au la unguruma kila mara, kaa kama minyoo vile, tumbo la unguruma au unatokota namna hii, chukua mizizi hii hapa, tafuna. Baada ya muda nitakuelekezeni kuhusiana na dawa ya vidonda vya tumbo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.